MCL Digital.
Kwa bahati mbaya sana hakimu hakunipa hiyo status quo. Na takumbuka Ijumaa niliwaeleza kwamba ni kwa sababu tu alisema sikuleta barua ya wito, kwa maana kikao kimeitishwa. Kwa hiyo leo nimekuja leo Jumatatu hapa kufuta shtaka hili kwa sababu moja tu, kwamba sioni tena kama lina maana, kwa sababu takumbuka kwamba siku ya Alhamisi madiwani pamoja na wabunge na mamea wa Dar es Salaam walikaa pamoja wakafanya maamuzi ambayo kimsingi hayakufikiwa, wakapata walipata watu 16 hawakufikiwa. Na mtakumbuka kwamba ili kumwondoa rais ni 2 ya 3, ili kumwondoa waziri mkuu madarakani ni 2 ya 3, ili kumwondoa spika ni 2 ya 3, na hata pia kuniondoa mimi pia ni 2 ya 3. Sasa hiyo 2 ya 3 haikufikiwa. Maana yake ni kwamba ninaona kwamba hata kuendelea shtaka hili halitakuwa na maana yoyote. Kwa hiyo nilikuja kuomba angalau tuliondoe. Nafurahi kusema kwamba hakimu amekubali niliondoe. Sasa ananiambia kwamba ni lazima tulipe pia gharama za siku moja ile ambayo mawakili wa serikali walikuja hapa mahakamani, yani siku ya Ijumaa. Nimemsikia na angalia kama kuna haja ya kuangalia nitafanya nini, lakini nasikiliza kwa sababu siku zote tunasema kwamba sisi ambao tuko huku hii ni kawaida sana. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ninawashukuru sana kwa support yenu wa vyombo vya habari, lakini pia hata mahakama kukubali kwamba tuondoe shtaka hili ni jambo jema sana, kwa sababu mimi sina haja ya kuendelea, kwa sababu bado na nafasi yangu, sina maana tena ya kuendelea na nafasi kuendelea na hii kesi. Kesi ingekuwa na maana sana kama ingekuwa siku ile hawakufanya kikao siku ya Alhamisi, lakini walifanya, na baadaye ni kwamba azimio walikuwa wamekusudia kulifanya halikufikiwa. Kwa hiyo mimi sioni kuna sababu yoyote ya kuendelea kesi hii. Nilikuja kuwazuia wasifanye kikao ili mimi nipate status quo kwamba tusifanye siku ya Alhamisi. Kwa hiyo siku ya Alhamisi walifanya na ambapo kimsingi hawakufikia maamuzi. Kwa hiyo sikuja kuomba ati niendelee kuwa meya kwa sababu tu wameshafanya maamuzi. Nilikuja kuomba status muda mfupi ili angalau kesi yangu ya msingi isikilizwe. Lakini kwa bahati mbaya sana mshtakiwa namba 1 alikwenda kuitisha kikao na wakakaa wakafanya maamuzi ambayo kimsingi hayakupata baraka, hawakupata column 2 ya 3. Kwa hiyo kama 2 ya 3 wangefikia leo nisingekuwa na maana kwa ili shtaka nisingeliondoa hapa. Yaani kama wangefikia siku ile 2 ya 3, shtaka hili nisingeliondoa hapa. Na liondoa kwa sababu tu 2 ya 3 hawakuipata. Kwa hiyo sina haja, kwa sababu najua kwamba ukiendelea kuliweka shtaka hili hapa mahakamani wakati unajua kwamba hawakupata maamuzi siku ile, basi nitakuwa mimi mwenyewe najihujumu nafsi yangu.
Subscribe MCL Digital.